Leo namwambia baby show. Kwa nini? Kamera ya Mungu inakurekodi. Kamera ya Mungu inakurekodi jinsi unavyotesa mke wako. Nipige nisipige? Niseme nisiseme? Yaani tena we dada ambaye hujaokoka, nakushauri uokoke na usiolewe na mtu ambaye hajaokoka. Wasumbufu wa baba ambao hawajaokoka. Nawaambia ukweli. Kila ninapoenda kuhubiri nikiomba tu kuongea na watu, nani mwenye shida? Kila anayekuja, nimeolewa, mume wangu simuelewi, hili jino la hapa ling'oa yeye, hili pua litaka kukata, Bwana Mungu akaniepushia mbali. Yaani ukatili umejaa. Yote unayofanya Mungu anakurekodi. Mungu anakurekodi. Na wamama, Mungu anawarekodi. Kuna wamama wana midomo. Hey. Kuna wamama wana midomo. Yeah. We baba, niachie maisha yangu. Uliniolewa nini? Mwanaume mpaka ameshindwa kuishi ndani. Ukiongea ni kama muziki wa singeli. Hauna kituo. Baba anapata shida mpaka ibada zimemshinda. Anajikuta amekata tamaa. Usikaone kama kuna tumama tungine ni twembamba, lakini tukianza kuongea huwezi amini sauti inayotoka. Wana sauti kama risasi, maneno mengi kama amemeza redio. Mungu anarekodi maisha yako. Tambua kila mtu una rekodiwa. Siku ile tutasimama mbele ya kiti cha enzi. Wachina nao watasimama, watakuwa wanaongea Kichina pale, hu ha he, oh oh ha he, wanasubiri hukumu ya Mungu. Wahindi nao wamekaa kuchi kuchi hotahe. Kila watu na lugha yao. Warundi nao watasimama. Ubusi ni hatari. Hakuna mwanadamu atakayekuwa na amani siku hiyo zaidi aliyeokoka. Siku hiyo ni mbaya, siku hiyo inatisha. Wamasai watakuwa mbali na ng'ombe zao, Wachina watakuwa mbali na Masai waliowafundisha college. Wahindi wanapenda mapenzi, siku hiyo watayasahau, watayasahau, watayasahau. Siku hiyo Wasukuma itakuwa ni hatari. Yaani sijui lugha yenu ningeizungumza, akina Ngosha ni hatari sana. Sisi Waha utakuwa unasikia ye baba wechewe, ye baba wechewe, nafuye nafuye nafuye. Kila mtu ataitwa. Ehe, Adonia Serukamba nipo. Ehe.